Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Sema ewe Mtume, imefunuliwa kwangu kwa njia ya wahi, nikakhabarishwa kwamba hii Qur'ani ilisikilizwa na kundi kubwa la majini. Faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Baada ya kuisikiliza majini hao wakenda wakasema kwa ndugu na jamaa zao, jamani wenzetu, tumesikia Qur'ani ya ajabu, tumesikia kisomo cha ajabu. Yahdi ila rushdi, Qur'ani hiyo inaelekeza na inaongoza kwenye uongofu. Faamanna bihi, kwa hiyo sisi baada ya kuisikia wenzenu tumeamini. Walan nushrika birabbina ahada, na kuanzia tuliposikia Qur'ani hiyo kamwe hatutamshirikisha tena Mola wetu na yoyote. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika uko juu utukufu wa Mola wetu. Mola wetu ni mtukufu sana. Mattakhadha sahibatan wala walada, hajajifanyia mke wala mtoto. Mola wetu hana mke wala hana mtoto, hajazaa. Wa annahu kana yaqulu safihuna, na baada ya kuisikia Qur'ani hiyo tumeelewa kwamba huyu mpumbavu wetu alikuwa anasema ala Allahi, kuhusu Allah, shatata, maneno ya ovyo, maneno alokuwa anatuhubiria shaitani Iblis hayakuwa sahihi. Sisi tulikuwa tunamwamini akisema, kumbe anasema uongo. Tumebaini baada ya kuisikiliza Qur'ani. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tuna uhakika kabla ya kuisikia Qur'ani, tulikuwa tuna uhakika, tuna imani ya hali ya juu kwamba allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Tulikuwa akili zetu zinatutuma kuona jini yoyote na binadamu yoyote hawezi kumzulia uongo Allah. Kwa hiyo jini na binadamu akisema jambo kuhusu Mungu tulikuwa tunamwamini tu, kumbe sio sahihi. Kuna majini waongo na wanadamu waongo. Wa annahu kana rijalun minal insi, na tumefahamu baada ya kuisikia Qur'ani kwamba kuna wanaume wa kibinadamu, wanadamu wengi, yaudhuna birijalin minal jinni, huwa wanataka kinga, wanalindwa na wanaume wa kijini. Fazaduhum rahaqa. Lakini uzoefu unatuonyesha kwamba jini akimlinda binadamu huwa anamzidishia shida, hana ulinzi salama. Ulinzi wake kwa binadamu hauna tija, ni mashaka tu kwa binadamu. Wa annahum, na tumefahamu baada ya kusikia Qur'ani kwamba hawa majini hawa dhannu kama dhanantum wa annahum, na hawa binadamu wanaolindwa na majini, dhannu kama dhanantum, walikuwa wanadhani kama mnavyodhania nyinyi majini. Wanadamu wengi kumbe walikuwa wanadhana kama mulionayo nyinyi, allan yab'atha Allahu ahada, Walikuwa wanadhani kwamba maisha ndo haya haya, hakuna kufufuliwa, Allah hamfufui yoyote. Kwa hiyo anaishi kiumbe kwenye dunia hii akiona ni chansi tu kapata ya kuja hapa akaishi, akishakufa na mambo yamemalizika. Maana moja ni hiyo. Maana nyingine, mashekhe wengine wamepita, wa annahum dhannu kama dhanantum, hawa wanadamu nao walikuwa wanadhania kama mnavyodhania nyinyi majini, allan yab'atha Allahu ahada, kwamba Allah hateui katika viumbe wake mtume, hakuna yoyote anayemfanya kuwa ni mtume. Wa anna lamasna samaa, na ni taarifa ya majini hiyo wanaitoa kwa ndugu zao, sisi tulikuwa tunafika mbinguni. Wa anna, kwamba sisi lamasna samaa, tulikuwa tunafika mbinguni. Fawajadnaha, lakini siku mbili hizi, kipindi cha karibu hivi kabla ya kuona au kusikia hii Qur'ani, kila tukienda tunaikuta hiyo mbingu muliat harasan shadidan wa shuhuba, imejazwa ulinzi mkali na walinzi wana silaha. Shuhuba ni vimondo, akirembewa jini hakosekani. Wa anna, na tumefahamu kwamba sisi majini, kunna naqudu minha maqaida lisam'i, kule mbinguni tulipokuwa tunaenda kuna mwahala tulikuwa tunakaa kwa ajili ya kusikiliza maongezi ya viumbe wa mbinguni. Faman yastami' alana, ndo maana anayekwenda kusikiliza siku hizi, yajid lahu shihaba rasada. Si kuna ulinzi? Zamani kulikuwa kuko free, hakuna ulinzi. Sasa wao walipoona mabadiliko, kunalindwa, ulinzi mkali, wakajiuliza masuala mengi, kulikoni? Mbona tulikuwa tunakuja sasa hivi tunazuiliwa? Walipoisikia ile Qur'ani ndo wakafahamu maana yake. Ah, kumbe kuna zama ya kuletwa mtume. Sasa kaletwa mtume, kapewa wahi. Ulinzi huu ni kwamba message inayotoka huku kushuka kule isije ikapotoshwa. Na wao ndo walikuwa wanaenda huko juu kusikiliza umbea, wakisikia la kweli moja wanalipamba na uongo mara 10, wanakuja kuwapa makuhani wao hapa duniani. Lakini wakakuta kumebadilika, anayekwenda siku hizi harudi, anashambuliwa kwa silaha. Wa anna kunna naqudu minha, sisi tulikuwa tunakaa katika maeneo ya mbingu, maqaida, mwahala, lisam'i, kwa ajili ya kusikiliza. Faman yastami' alana, anayekwenda kusikiliza siku hizi, yajid lahu, anakuta kwa ajili yake shihaba rasada, kimondo ambacho kikiachiwa hakimkosi. Wa anna la nadri, na sisi hatujui. Tumeona kuna mabadiliko hayo, ulinzi mkali, silaha nzito, lakini wa anna, na sisi la nadri, hatujui kwa ulinzi ule, asharrun urida biman fil ardi, je, ni shari wanayotakiwa viumbe wa ardhini? Ulinzi ule ni kwa ajili ya shari wanayotakiwa kufikishiwa viumbe wa ardhini? Am arada bihim rabbuhum rashada, au Mola wao anawatakia uongofu? Hatujui. Tumekuta mabadiliko, hatufahamu siri ya mabadiliko haya. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik. Majini wanawahubiria ndugu zao, wakaambia sisi majini, minna salihun, miongoni mwetu wamo wema, wa minna duna dhalik, na miongoni mwetu wamo kinyume na hivyo, yani kuna wema na wasiokuwa wema. Kunna taraiqa qidada, tuna mapito mengi, tuna njia tofauti, tumetofautiana sana. Kwa hiyo na wao pia wako Waislamu na makafiri, na kwenye imani watu wanatofautiana, na kwenye kufru watu wanatofautiana pia. Taraiqa qidada, tuko madhehebu tofauti, mambo mbalimbali tunafanya.
Wa anna dhananna, na sisi majini tuna uhakika, allan nujiza Allaha fil ardi, hatuwezi kumshinda Allah katika ardhi hii. Walan nujizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda kwa kumkimbia kwenye ardhi yake. Hapa ardhini hatumwezi, na hakuna mahala ambapo tutakimbilia ili asitupate. Hatuna uwezo wa kumshinda Allah. Wa anna lamma sami'na alhuda, na sisi majini wakati tuliposikia ule uongofu, kile kisomo chenye uongofu tulipokisikia, amanna bihi, tulikiamini. Faman yu'min birabbihi, yoyote anayemwamini Mola wake muumba wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, anakuwa na amani, haogopi kupunjiwa mema yake wala haogopi kuwa atasingiziwa makosa. Mtu akiwa na imani anajua uadilifu wa Allah, nitakachokifanya ndicho nitakacholipwa, siongezewi, sipunguziwi. Majini hawa walihakikisha hilo baada ya kusikia Qur'ani. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, na hakika sisi majini miongoni mwetu wako Waislamu na miongoni mwetu wako waliokengeuka, wanaukataa Uislamu. Wa anna minna almuslimun, hakika miongoni mwetu sisi majini kuna Waislamu. Wa minna, na miongoni mwetu alqasitun, wamo waliokengeuka, wameukataa Uislamu, hawataki kupatana na muumba wao. Faman aslama, yoyote anayesilimu, faulaika taharrau rashada, hawa wanaosilimu ndio waliojichagulia uongofu. Kusilimu ndo salama pekee kwa mwenye kujitambua. Wa amma alqasituna, ama wale wanaopinda, wanaoukataa Uislamu, fakanu li jahannama hataba, wanakuwa ni kuni za moto wa Jahannam, watachomwa tu. Kusilimu ni salama yako mwenyewe. Ukikataa Uislamu umejitafutia shari. Wa an law istaqamu ala tariqa. Sasa hii ni habari nyingine Allah anamwambia mtume wake. Stori ya majini imeishia hapo kwenye aya ya 15. Wa an law istaqamu, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, kama watu wako wangelinyooka, ujumbe uliowafikishia wangeukubali, la asqainahum, tungeliwanywesha maan ghadaqa, maji mbubujiko, maji mengi, bimaana tungeliwatosheleza kwa riziki, maisha yangekuwa nafuu, wangeishi hapa duniani kama washaingia peponi. Wa allaw istaqamu, kama wangelinyooka, ala tariqati, wakaukubali Uislamu, njia unayowahubiria wangeikubali, la asqainahum maan ghadaqa, tungeliwanywesha maji yenye kububujika mengi ya kutosha, bimaana tungewafungulia riziki zao kutoka juu na chini. Na tulinukuu kwenye tafsiri huko aya nyingine ya suratu Al-A'raf, Allah amesema walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu kwenye miji yao hii hapa duniani wanapoishi kwenye miji yao wangelimwamini na kumcha Allah, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka zetu nyingi kutoka juu na chini, wangeishi maisha mazuri tu. Maana Uislamu umenyooka, hauna kasoro wala hauna shida yoyote. Wangefata Uislamu wanavyotaka Allah, na wao wangeliishi bila ya bughdha aina yoyote. Lakini ufisadi unadhihiri kwa sababu ya makosa wanayofanya watu. Kama wangenyoka kusingekuwa na shida yoyote, tungewaneemesha mno kama wangelinyoka. Lakini hata kama wangenyoka na tukawaneemesha, bado binadamu hapa duniani ni watahiniwa tu. Neema hizo pia kwao ingekuwa ni mtihani. Maisha ya raha ni akhera, sio hapa. Hapa kwa vyovyote vile, hata wakiishi kwenye neema ni mtihani.
Kwa hiyo la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwanywesha maji ya kutosheleza, tungewaneemesha kwa maisha mazuri na neema nyingi. Linaftinahum fihi, ili kwa neema hizo tuwajaribu. Mtihani wao ungekuwa kwenye hizo neema. Na mnaona binadamu wanavyokuwa na batara akipata, akiwa na mali, ana elimu sana na madaraka ya juu, ni neema, lakini vitu hivyo humkufurisha akatoka katika taa, kwa sababu bado ni mtahiniwa. Pamoja kuwa kaneemeshwa, bado ni mtahiniwa, na anaweza akafeli mtu mtihani wake kwenye vitu hivyo vya neema. Kwa hiyo tungeliwaneemesha sana, linaftinahum fihi, ili tuwajaribu mtihani wao tuwafanyie kwenye hizo neema. Waman yu'rid an dhikri rabbih, na yoyote yule ambaye yupo duniani anapuuza utajo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, atapita mapito ya adhabu zinazopandiana, kila inayokuja ni kubwa kuliko nyingine. Wa anna almasajida lillahi, na hakika ya misikiti ni kwa ajili ya kuadhimishwa Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada, kwenye misikiti msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Misikiti iwe ni kwa ajili ya Allah peke yake, msiitumie kwa mambo mengine ya dunia yenu, wala masala ya ushirikina. Misikiti itumike kwa kuadhimishwa Allah. Dini ya Allah ndio ifanyiwe kazi kwenye misikiti. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, na wakati mja wa Allah aliposimama kwenye msikiti kumwabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, majini wale walikaribia wamwangukie, walisongamana sana pale mbele yake, kila mmoja anataka asikie kinachosemwa. Qul, sema ewe Mtume, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Mola wangu mlezi. Innama ad'u rabbi, si vinginevyo ila mimi ninamwabudu Bwana wangu mlezi. Wala ushiriku bihi ahada, wala sitamshirikisha kamwe na yoyote mwingineo. Tulisoma katika tafsiri huko kwamba hii ni jawabu Mtume katakiwa wajibu wake walipokuwa wanamlingania, awajibu watu wake walipokuwa wanamlingania. Wewe unaacha dini ya wazee wako, unaona wazee wako walikuwa wajinga, unawatusi wazee waliokuzaa. Achana na kuhubiri kitu kigeni cha ajabu ajabu, fata dini ya wazee wako. Kaambiwa waambie hichi ninachokifanya, ninachokitangaza ndo ninamwabudu Mola wangu hivi aliyeniumba, na kwake nitarudi. Qul, sema ewe Mtume, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Bwana wangu, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi na yoyote. Nyinyi miungu yenu masanamu, Mola wenu aliyewaumba mnamshirikisha na masanamu. Yeye na masanamu wana uhusiano gani? Mimi sifanyi kosa hilo. Mimi ninamwabudu Mola wangu peke yake bila ya kumshirikisha na yoyote. Qul, sema ewe Mtume, inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi sikumilikiini nyinyi dhara wala sikumilikiini uongofu. Yani kwa makosa mnayoyafanya mimi sina uwezo wa kuwapa nyinyi adabu, sina uwezo wa kuwadhuru. Mimi ni kiumbe kama nyinyi. Wala rashada, na kwa upande wa pili, hata kama ninakupendeni kupita kiasi, napenda mnyookewe, muende mahala pema, msiharibikiwe, lakini sina uwezo wa kulazimisha nafsi zenu zikubali uongofu. Kazi yangu kukwambieni tu, nimeambiwa niseme hivi, niseme hivi. Nyinyi wenyewe mna maamuzi, mnaweza mkakubali ninachosema au mkakikataa. Kwa hiyo similiki uongofu wenu, siwezi kuwaongoa. Kama ni watu wa kupotoka, mtapotoka tu. Mimi ndo ninasema na mnanipinga. Kwa hiyo sina la ziada la kuwafanyia. Waambie Muhammad watu wako, inni la amliku lakum dharra, mimi similiki kwenu madhara, siwezi kuwadhuru.
Wala rashada, wala similiki kwenu uongofu, siwezi kuwaongoa zaidi ya huku kusema mnatakiwa muwe hivi na hamtakiwi muwe hivi, hatima yenu baada ya kuondoka hapa iko hivi, mnakokwenda kuna hivi, jisalimisheni kwa kufanya hivi. Hivyo ndo nilivyotumwa nikufikishieni, lakini siwezi kuwalazimisha mkubali, siwezi kuwafanya muongoke, na pia pamoja na ukafiri mnaofanya siwezi kuwadhuru, sina uwezo wa kuwafikishia adhabu yoyote. Qul, sema, inni lan yujirani min Allahi ahadun, mimi hakuna yoyote anayeweza kuniokoa na adhabu ya Mola wangu. Wala na ajida min dunihi multahada, wala sipati kimbilio mahala mbadala. Kama nikimkimbia Allah nitamkimbilia mwingine ambaye atanipa kinga, atanilinda, nitakuwa salama, Allah asiniadhibu. Multahada tumesema ni alternative. Huyo Allah amri zake bwana za kibabebabe naziacha, lakini nikiziacha ndo nitakuwa nimemwasi, ataniadhibu. Salama yangu nitakimbilia kwa fulani, atanilinda. Waambie watu wako, mimi hakuna wa kuniokoa na adhabu ya Mola wangu nikimwasi, na hapana mahala pa kukimbilia nikasalimika na adhabu yake Mola wangu. Kwa hiyo hamwezi kunishawishi nikaja kwenye dini yenu mbaya ya kumshirikisha Mola wangu, halafu ikanikumba adhabu ambayo haina mtetezi wala mwombezi. Illa balagha min Allah, isipokuwa salama yangu, mahala pekee penye usalama wangu, balagha min Allah, ni kufikisha ujumbe niliyotumwa kutoka kwa Allah. Hiyo ndo kazi ambayo nimeteuliwa kuifanya, na salama yangu ni kuifanya hiyo kazi ambayo nyinyi mnanitaka niiwache. Salama yangu kwa Mola wangu, balagha min Allahi wa risalati, ni kufikisha ujumbe unaotoka kwa Allah kwa watu waja wake. Waman yasi Allah wa rasulahu, na yoyote anayemwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, hakika pana kwa mtu huyo moto wa jahannam, ameshaandaliwa moto wa jahannam. Khalidina fiha abada, watu wa aina hii wataishi huko motoni milele. Hata idha raau ma yuadun, watu wako wataendelea kukupinga, hawaamini unayowaambia mpaka watakapoyaona yale walioahidiwa. Unaambiwa uwafikishie kuwa watafufuliwa, hawaamini kuwa kuna maisha baada ya maisha haya mpaka watakapofufuliwa kweli. Unawaambia makosa ya shirki mnayoyafanya mtaadhibiwa, hawaamini kwamba kuna adhabu baada ya kufa na kuoza. Mimi nishaoza, ninapatikana wapi bwana? Hawaamini mpaka watapokwenda kuiona adhabu yenyewe. Da, kumbe kweli. Kwa hiyo kwa sasa watakupinga hivi hivi, hawa watu hamnazo. Hata idha raau, mpaka watakapokuja kuona ma yuadun, yale wanayoahidiwa. Naambiwa watakuja malaika wa mauti, wakati muda wenu ukisha, malaika watawaona. Lakini siku ya kuwaona malaika hamna tena nafasi ya mtu kutubu wala kuomba msamaha. Yauma yarauna almalaikata la bushra yaumaidhin lilmujrimin wa yaquluna hijran mahjura, siku watakapowaona malaika hata hapatakuwa na kheri kwa watu waliofanya makosa. Hapana habari yenye kuwapa matumaini siku hiyo, na watasema tunaomba hifadhi, tunaomba pawe na sitara, pawe na pazia baina yetu na viumbe hawa wenye kutisha, tusiwaone. Lakini hapo watawaona tu. Wanaokuja kuchukua roho yako, ujumbe kamili unauona mwenyewe, na wakati huo mawasiliano yako na watu wako wanaokuwalisa yamekatika. Wameshika chupa zao za soda, vibakuli vya uji na kijiko wanatia, hauendi. Mpeni maji ya kunywa, yakitiwa huko yanatokea upande wa chini wa mdomo.
Kumbe wewe taabani roho yako unayaona mambo ambayo wao hawayaoni. Kwa hiyo watapinga watu, watakataa kutenda, watakataa kujitayarisha, hata idha raau ma yuadun, mpaka watakapoyaona yale wanayoahidiwa, pale ndo watafahamu ukweli. Fasayalamuna, wakiyaona walioahidiwa, hapo ndo watajua man adhafu nasiran, ni nani mwenye walinzi dhaifu, wa aqallu adada, na ni wepi wenye idadi chache ya watu wafuasi. Wenyewe duniani huwa wanajiona wako wengi na wana nguvu. Ukweli ukidhihiri, watakapoyaona maamuzi ya Mola wao watajiona wako wachache na dhaifu. Makureshi wa Maka walikuwa wanamuona Mtume hana wafuasi wa kutisha, hatusumbui wafuasi wake wachache tunawamudu sisi, tuko wengi na tuna nguvu, hawa wachache tena wako dhaifu. Sasa msipime kwa vipimo vya akili yenu ya kuzaliwa, subirini mje muone mlioahidiwa, hapo ndo mtajua ni wepi kati ya Muhammad na watu wake au nyinyi na dola yenu, wepi waliokuwa wana ulinzi dhaifu na ni wepi waliokuwa idadi yao ni chache, watu wako wachache. Qul, sema ewe Mtume, in adri, mi sijui, mimi sijui, aqaribu ma tuadun, yapo karibu haya mnayoahidiwa, habari ya kuja kwa kiyama, hisabu na malipo. Am yajalu lahu rabbi amada, au Mola wangu atayapa muda mrefu kuanzia sasa. Sijui kama zoezi hilo litafanyika muda mfupi au lina muda mrefu kabla ya kufanyika. Mola wangu ambaye ndo anajua aliyelitawala jambo hili, alimul ghaibi wa alimul ghaibi, Mola wangu ndiye anayejua mambo ya siri yaliyofichikana. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamdhihirishi ghaibu yake yoyote. Jambo la ilmu ya ghaibu iko kwa Allah mwenyewe peke yake, hajampa kiumbe wake yoyote, si malaika, si binadamu, si jini. Hakuna kiumbe mwenye uwezo wa kujua mambo ya ghaibu. Viumbe hujua jambo baada ya kutokea, kutendeka, ambayo hayapo hawayajui. Hamdhihirishi Allah ghaibu yake yoyote katika viumbe wake, ila man irtada min rasulin, isipokuwa humdhihirishia yule ambaye karidhika naye katika mitume. Mtu akishateuliwa kuwa na nafasi ya utume, hadhi yake inakuwa kubwa kuliko wenziwe, na kwa sababu ya jukumu analopewa, ana specializations maalumu anapaswa awe nazo. Kwa hiyo hawa mitume Allah huwa anawapa kidogo katika mambo ya ghaibu. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, Allah hamdhihirishi ghaibu yake yoyote, illa man irtada min rasulin, isipokuwa aliyeridhika naye katika mitume. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, mtu ambaye Allah kamteua kuwa mtume humwekea ulinzi mbele yake na nyuma yake. Mtume huwa yuko chini ya ulinzi, analindwa kama watu wanavyolinda wakubwa wao. Kwa hiyo huyo ni mtu muhimu, VIP, anakuwa na gadi ya nguvu ya malaika. Hii liyalama, ulinzi anaowekewa ni kulindwa ile amana anayopewa ifike salama kwa wahusika, isije ikadakwa ikachakachuliwa njiani. Liyalama, ili wanaofikishiwa ujumbe wapate kujua, awatambulishe Allah an qad ablaghu risalati rabbihim, kwamba hawa mitume wamefikisha ujumbe sahihi kutoka kwa Mola wao. Wa ahata bima ladaihim, na Mola wao ana elimu ya kutosha kujua mazingira yaliyo mbele ya mitume wake. Wa ahsa kulla shay'in adada, na Allah amedhibiti idadi ya kila kitu. Kila kitu katika ulimwengu huu anakifahamu fika. Hiyo Ni tafsiri ya Suratul Jinni. Tunaingia kwenye sura nyingine, Suratu Nuh. Suratu Nuhin, hii nayo ni katika sura zilizoteremshwa Maka, sura za awamu ya mwanzo ya utume kabla ya hijra. Suratu Nuhin makkiyatun. Suratu Nuhin ni sura iliyoteremshwa Maka. Sha'nuha sha'nu sairi suwari al-makkiya, maudhui yake ni sawasawa na maudhui ya sura nyingine zilizoteremshwa Maka. Allati, sura ambazo tuni bi usuli al-aqida, sura za Maka mara nyingi zilikuwa zinazungumzia misingi ya aqida ya Uislamu, wa tathbiti qawaid al-iman, na kuthibitisha misingi ya iman. Waqad tanawalat suratu tafsilan, sura hii Suratu Nuh inazungumzia kwa mchanganuo vipengele kama qissata Sheikh al-Anbiya Nuh, mnazungumzwa kisa cha babu wa manabii Nabii Nuhu alayhi salam, wanaitwa hivyo Sheikhul Anbiya. Min badai da'watihi hatta nihayati hadithati tufan, kisa cha Nuhu humu kimezungumzwa kuanzia alipoanza kupewa utume mpaka pale walipoangamizwa watu wake kwa tufan, kwa mafuriko ya maji. Allati, tufani ambayo au mafuriko ambayo aghraqa Allahu biha almukadhibina min qaumihi, Allah aliwazamisha maji wote waliomkadhibisha Mtume Nuhu katika kaumu yake. Kwa lugha ya mkato, Allah aligharikisha dunia nzima, ardhi yote ilifunikwa na maji, na ndio maana yeye akaambiwa achonge jahazi, akawa yuko kwenye jahazi. Jahazi imeelea juu ya maji, ardhi na milima yake na miti iliyo juu ya milima na kila kitu, vyote vikafunikwa na maji, hapakubakia kitu. Na kwenye jahazi lililoingia Nabii Nuhu kaambiwa, kulna ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, beba kwenye safina yako kila kiumbe, tia wawili wawili, dume na jike, dume na jike. Watakaokuwemo kwenye hii safina ndo mbegu ya kuja kuzalishia viumbe wengine baada ya hii kadhia. Kwa hiyo ardhi yote hii ilifunikwa na maji wakati huo. Waliosalimika ni waliokuwemo kwenye safina, wao ndo walikuwa wanaelea, kila maji yakizidi safina inaelea juu. Kwa hiyo kisa hichi kinazungumzwa kuanzia alipopewa utume. Hatujaambiwa alipewa utume akiwa na umri gani, lakini mashekhe wengi wanasema takriban mitume wote wanapewa utume kuanzia miaka 40. Sasa tujalie hivyo, miaka 40 kapewa utume. Kabla ya kupewa utume haijazungumziwa habari yake, na kafanya kazi kwa muda miaka 950 pakatokea hiyo gharika. Kwa hiyo miaka 950 ya dawa, miaka 950 ya dawa haikuzaa matunda, ila kapata watu wachache hawafiki 100. Hao ndo wakaambiwa waingize kwenye safina pamoja na wanyama, wadudu, ndege, nani, samaki aachane nao, maana majini ndo mahala pao, wataishi, watasurvive tu. Lakini viumbe wa nchi kavu kaambiwa wote achukue dume na jike, dume na jike, walighariki wote. Walihadha sumiyat suratu Nuhin, kwa sababu imezungumza hadithi ndefu ya Nuhu, ndo maana ikaitwa kwa jina lake, ikaitwa suratu Nuh. Wa fi sura, na katika sura hii bayanun lisunnati llahi taala fil umami allati inharafat an da'wati llahi. Ujumbe uliomo kwenye sura hii unatubainishia ada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kajiwekea utaratibu, dasturi ya kuwaangamiza watu wanaopinda, wakiwa hawasikii, haionekani tija kwao, Allah huwa anafanya destruction, anawaangamiza, anawadestroy.
Tunabainishiwa hivyo. Wabayanu liaqibati almursalin. Pia sura hii na kisa kinachosimuliwa hiki inatubainishia mwisho wa manabii hao wanaopewa risala, mwisho wao baada ya kukadhibishwa unakuwaje. Wa aqibatul mujrimin, pia sura inatujulisha mwisho wa watu wenye kupenda kufanya makosa. Wanafanya makosa, wanabembelezwa, wewe basi muombeni msamaha Mola wenu, tubieni, fanyeni hivi, hawataki. Maudhi yakizidi, nini hatima yake? Sura hii inatufundisha hivyo. Fi shata al-usuri wa zamani, matukio ya aina hii ya watu kupelekewa mitume, wakabembelezwa, wakanyenyekewa, wakaonywa, halafu hawasikii, wakaangamizwa. Huko nyuma yametokea kwenye zama mbalimbali na mahali mbalimbali. Kishafanya destruction sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu biirsali llahi ta'ala linuhin alayhi salam. Anatujulisha alipopeleka utume wake, ujumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiumbe wake Nuhu alayhi salam. Kwa zama zake alimteua yeye kumpa dhamana hiyo. Wa taklifihi bitablighi da'wati wa indhari qaumihi min adhabillahi. Nabii Nuhu alipewa jukumu la kufikisha ujumbe wa Mola wake kwa watu wa zama zake, na awahofishe na adhabu ya Allah ikiwa watamuasi. Ndo kazi wanayopewa mitume wote. Kwa hiyo na yeye Nabii Nuhu kwa zama zake alichaguliwa yeye akapewa jukumu hilo. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Thumma, kesha baada ya hapo, dhakarat suratu jihada Nuhin wa sabrihi. Sura imetutajia jihadi, juhudi aliyoifanya Nabii Nuh katika kazi yake ya dawa, wa sabrihi, na uvumilivu aliokuwa nao. Kavumilia sana kwa muda mrefu, miaka 1000 sio mchezo, kasoro miaka 50 anafanya kazi kwenye mazingira magumu. Wa tadhiyatihi, na jinsi alivyojitolea muhanga fi sabili tablighi dawa, katika njia ya kufikisha ujumbe aliotumwa. Kafikisha ujumbe, lakini kwenye upinzani mkali na mazingira magumu. Faqad daa qaumahu laylan wa nahara, Nabii Nuhu alikuwa anafanya dawa, anawalingania watu wake usiku na mchana, 24 hours yuko kwenye kazi ya kusema na viumbe. Wasirran wa jahra, kabadilisha mbinu na mitindo ya kulingania. Alikuwa anamfata mtu mmoja mmoja siri, wananong'ona, e bwana, wewe unaonaje hoja hii na hii na hii? Wewe kiumbe, na bila shaka muumba yupo. Taratibu hizi za maisha tunakwenda nazo za kufanya sanamu ndo Mungu, hizi hazifai. Aliyeumba haridhiki. Sirran, alikuwa anabadilisha mbinu, anaongea na mtu mmoja mmoja, vikundi vikundi vya watu wanaona labda hawa wanaelewana, anawakusanya, anawalingania kwa pamoja. Kafanya mikutano ya hadhara, mbinu nyingi katumia kama sura itakavyoelezea. Alikuwa na mbinu mbalimbali za kulingania. Sirran wa jahra, alilingania kwa siri na alilingania hadharani kwa mikutano ya hadhara. Falam yazidhum dhalika illa imanan fi dalali wa tughyani wal isyan. Mbinu zote alizobadilisha Nuhu za kulingania hazikuzidisha chochote kwa watu wake, ila ni kupotoka zaidi na kumwasi, hawakumsikiliza. Thumma, kesha baada ya hapo, aya za sura hii zinaelezea tabaat suratu tadhkirihim biin'ami llahi wa ifdalihi ala lisani Nuhin alayhi salam. Aya za sura hii zimetutajia neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake alizowaneemesha nazo na kuwafadhili watu wa Nuh. Imetaja hii sura kwa kunukuliwa maneno aliyoyasema mtume wao Nabii Nuh. Liyajidu fi taati llahi, walikuwa wanaambiwa maneno kwa kukumbushwa neema. Hamuoni Mola wenu kakufanyieni hili, kakufanyieni hili, kakufanyieni hili. Angalau watakapopata ufahamu kwamba yuko aliyetufanyia, nyoyo zao zilainike, washukuru, wamshukuru muumba wao wa kweli. Na kama watamfahamu muumba wao wa kweli na wakashukuru neema zake, basi angalau watapata mafanikio. Lakini hata walipotajiwa neema ziwalainishe wamkumbuke muumba wao, hazikusaidia kitu. Wayarau athara qudratihi wa rahmatihi fi hadha alkaun, kutajiwa neema walizoneemeshwa ilitegemewa iwe msaada kwao, wapate kuona uwezo wa Allah aliyeumba na rehema zake kwa viumbe wake katika ulimwengu huu. Kiumbe hujulishwa nguvu za muumba wake, lakini pia anakuwa jeuri, anasema siamini kama kuna Mungu, ni maisha yangu naweza mwenyewe. Kisa kasoma, ana digirii, ana elimu yake ya chuo kikuu. Sasa hujiona mjanja, yeye ana akili kuliko hata huyo Mungu aliyeumba. Kasoma, wakati kaja duniani hana akili, hana nguo, hana uwezo, hana chochote. Lakini hufika mahala mtu akajiona yeye hakuna anayemweza, hakuna anayemfikia kwa uwezo, elimu na mambo mengine. Kwa hiyo neema wametajiwa na hazikusaidia chochote. Wa maa kulli hadhihi tadhkiri, pamoja na kukumbushwa kote walikokumbushwa, wanushi, na nasaha zote walizonasihiwa, walirshadi, na miongozo waliopewa watu hawa, faqad tamada qaumuhu fil kufri wadalali wal inadi, watu wake walijikita kabisa kulinda sera na taratibu zao za maisha, wakaishi katika ukafiri, upotovu na jeuri. Hawakumsikiliza mtume wao. Wastakhafu bida'wati nabiyihim Nuhin alayhi salam, wakadharau na kudhalilisha kabisa dawa ya mtume wao Nuhu alayhi salam, hata ahlakahumullahu bitufan, mpaka baada ya huo muda uliotajwa Allah akafanya maamuzi ya kuwaangamiza kwa mafuriko. Qala Nuhu rabbi innahum asawni, Nabii Nuhu alitoa ripoti, karipoti kwa Mola wake baada ya muda mrefu wa kazi, akasema Mola wangu, watu wako ulionituma niwafikishie wamenikataa, wananiasi. Wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, mimi mtume ninayewasomea aya sisikilizwi, lakini wanasikilizwa watu ambao hawawazidishii wanaowasikiliza chochote isipokuwa hasara tu kwenye mali zao na vizazi vyao. Wamakaru makran kubara. Na katika ripoti hiyo ya Nabii Nuhu akamwambia Mola wake, na mpaka sasa Mola wangu, watu wangu wamenipangia njama kubwa, sasa nimepangiwa mauaji, naonekana mimi ni msumbufu, dawa yangu ni kuuawa. Waqalu, watu ulionituma kwako, ulionituma niwafikishie, wanasema, wanaambizana, wanahamasishana, la tadharunna alihatakum, ndugu wananchi, msiwaache miungu wenu kwa maneno ya huyu mshenzi Nuh. La tadharunna alihatakum, chonde chonde miungu yenu musiisaliti, yani sanamu lilindwe. Mola wa kweli hakubaliki. Wala tadharunna waddan wala suwaan wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Haya yote ni majina ya masanamu. Yani miungu ni mingi, lakini haswa haswa hawa ndo wakubwa, hawa ndo muhimu zaidi, wenye chati waliokuwa juu kabisa. Kwa hiyo msije mkawaacha miungu wenu kwa kumsikiliza Nuhu.
Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu biduai Nuhin alayhi salam, kwa dua aliyoiomba Nabii Nuhu alayhi salam ala qaumihi, kawaombea dua mbaya watu wake, kawaapiza biilihlaki wa damari, kawaombea kwa Allah waangamizwe, hawana tija, badala ya kumwangamiza yeye waangamizwe wao. Baada an makatha fihim 950 sana, kaomba dua hii baada ya kuwalingania kwa muda wa miaka 950, miaka 1000 kasoro 50. Kaomba dua hiyo Nuh alayhi salam, hata ahlakahumullahu. Miaka 950 anafanya kazi ya kulingania watu hawamsikii. Yaduuhum ila Allahi, anawalingania wamfahamu muumba wao Allah, muda wote huo hawakumuelewa. Fama nalat qulubuhum, nyoyo zao hazikulainika zikakubaliana na ukweli, walimpinga kwa muda wote huo. Walantafaat bitadhkiri walindhari, kukumbushwa walikokumbushwa hakukuwa na manufaa, wala maonyo ya adhabu waliopewa hayakuwa na manufaa kwao. Waqala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan walilmu'minina walmu'minat wala tazidi dhalimina illa tabara. Kwa ufupi, hiyo ndo message iliyomo katika suratu Nuhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inna arsalna Nuhan, sura imeanza hivyo. Allah anatutaarifu inna, hakika sisi, arsalna Nuhan, tulimtuma Nuhu zama hizo za wakati wake, tulimtuma Nuhu ila qaumihi, kwa watu wake. Maana kila mtume hutumwa kwa watu wake, kwa lugha yake na watu wake. Nuhu tulimwambia an andhir qaumak, tumekuteua uwe mjumbe, waonye watu wako. An andhir qaumaka, waonye watu wako. Min qabli an yatiyahum adhabun alim, kabla hatujafunguka tukawaletea adhabu inayouma. Waonye waachane na wanayofanya yasiyofaa, wajirekebishe, wapate matokeo mazuri kabla hawajapata adhabu inayouma. Qala, aya ya pili inatuambia jinsi Nuhu alivyoanza kazi yake, akatekeleza majukumu yake. Qala, kasema Nuhu, ndo anaanza kulingania hivyo, anawalingania watu wake. Ya qaumi, enyi watu, inni lakum nadhirun mubin, mimi ni mjumbe ambaye nimetumwa kuwaonya, nina hoja na dalili kwenye kazi yangu. Kwa hiyo nina maonyo ambayo yanaambatana na hoja na dalili. Maana nadhirun mubin, si mtu ambaye ninajikweza, natoa mambo yangu kichwani halafu nijikweze mimi nionekane mtukufu kwenu. Mimi nimetumwa na nitakayoyasema kwenu yana dalili, na nikiongea najenga hoja, muone kwamba ninachosema si changu, nimetumwa. Aniabudu llaha wattaquhu wa atiuni, nilichotumwa ni kufikishieni, acheni ushirikina, muabudieni Allah peke yake. Aniabudu llaha, kiumbe humwabudu muumba wake, kwa hiyo muabudieni Allah. Wattaquhu, na mumuogope. Ogopeni kwenda kwake mkiwa mna matokeo mabaya. Ogopeni kwenda kwake akiwa kakukasirikieni. Ndio maana ya takwa. Fanya, ishi maisha ya utaratibu, ukiondoka uwe umeridhiwa.
Wa atiuni, na ili muondoke vizuri mkiwa mmeridhiwa, nisikilizeni mimi ninavyokuelekezeni, tiini maagizo yangu. Mimi ndo nimetumwa, nimepewa method ya maisha ambayo mkiishi hivyo ndo anaridhika Mola wenu, mkifanya tofauti anakasirika Mola wenu. Kwa hiyo nitiini ninavyokwambieni. Mtume wetu sisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu, kitu chochote mimi nikikukatazeni achaneni nacho, hakifai kweli, acheni tu bila ya kutia hoja, hii ngumu, mbona siwezi kuacha. Fajtanibuhu, kitu mkiambiwa hakifai achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote mimi nitakachokuamrisheni, faatu minhu mastata'tum, kiendeeni katika utekelezaji wake kiasi cha uwezo wenu. Yaliyoamrishwa yanatofautiana, na sio wote wanayaweza kwa kiwango kimoja. Mwenzako anaweza kupiga rakaa 11 usiku, wewe afya yako hairuhusu, lakini usiache angalau rakaa 3 basi. Mwenzako kila rakaa anasoma sura moja ndefu, wewe huwezi, basi japo alasiri aina atainaka inakushinda. Swali kwa kiasi cha uwezo wako. Huyu aliyeswali kwa alif lam mim yote rakaa moja, na wewe uloswali kwa inna atainaka alhakum yote, si mmeswali rakaa ndo ile ile, huyu ndefu wewe fupi, lakini yote mmeswali. Sasa fanyeni mlioamrishwa, kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake, lakini mliokatazwa hakuna istitaa, acheni, acheni tu. Kwa hiyo Nabii Nuhu kawaambia watu wake hivyo, wa atiuni, nitiini. Tafsiri ya hizo aya, bismillahir rahmanir rahim, inna arsalna nuhan ila qaumi, ai maana yake ba'athna shaykh al-anbiya'i Nuhan alayhi salam, tulimtuma huyu babu wa manabii Nuhun alayhi salam ila sukani jazirati al-Arab. Nuhu alikuwa ni Mwarabu, katumwa kwa wakazi wa bara Arabu, hapo hapo Middle East, Mashariki ya Kati, ndo alipofanya kazi Nuhu alayhi salam. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni al-Ulusi, washtuhira annahu alayhi salam kana yaskunu ardha al-Kufa. Katika nukuu za maandishi mbalimbali ya kihistoria, ishtuhira, kauli mashuhuri zaidi, annahu alayhi salam, kwamba huyu Nabii Nuhu alayhi salam kana yaskunu ardha al-Kufa, alikuwa anaishi kwenye ardhi ya Kufa, na ardhi ya Kufa iko maeneo ya Iraq. Wa hunaka ursila, na hapo ndipo alipopelekewa risala akaanza kazi zake za utume. Lakini na yeye alifanya ibada ya hija Maka pale alipaimarisha, pakawa panafanywa ibada ya kuadhimishwa Allah Nuhu alayhi salam. Kwa hiyo tulimpa risala Nuhu, akapewa maelekezo, an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alimun. Nuhu, waonye watu wako wamuogope Mungu na wamche Mungu kabla haijawajia adhabu inayouma. Yani bi an khawif qaumaka, tunakutuma uwahofishe watu wako, watahadharishe watu wako. Khawif qaumaka, wahofishe watu wako, wahadhirhum, na uwahadharishe. In lam yu'minu, kama hawakuamini, imani ya kumwamini Mola wa kweli aliyewaumba, wahadharishe min adhabin shadidin mu'limin, watapambana na adhabu kali inayo maumivu makubwa. Wa huwa adhabu tufan fi dunya, adhabu walioadhibiwa ya hapa duniani ile bashraf, waligharikishwa kwa maji wote. Wa adhabi nari fil akhirah, na baada ya adhabu ya duniani akhira, sio kwamba ndo duniani wameadhibiwa basi imekwisha.
watapata adhabu ya motoni ya milele akhera. Kwa hiyo kabla hatujachukua hatua, watahadharishe watu wako. Na Allah anasema wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Wanadamu wameumbwa na udhaifu, wana upungufu, wanafanya makosa, lakini sio kila anayekosea huadhibiwa baada ya kosa. Allah ni mvumilivu, anasubira. Anasema siwaadhibu watu mpaka niwapelekee ujumbe wangu waonywe. Sasa muda wa miaka 950 ndo mdogo jamani kuwaonya watu? Si muda wa kutosha wamepewa. Wanabembelezwa we, wananasihiwa we, hawakusikia. Sasa ambia waonye kabla sijachukua hatua, kabla sijawaadhibu. Muda wa kuwaonya hapa duniani ni miaka 950 mtume wao katumia. Qala Nabii Nuh baada ya kupewa jukumu akaanza kufanya kazi yake. Allah ananukuu hapa. Qala, kasema Nuh kuambia watu wake, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi kwenu ni mwonyaji wa wazi. Mubin bimaana sisemi maneno ya pumba, nina hoja na nina dalili kwamba ninayoyasema si yangu, na hayo ambayo si yangu kuna vigezo ambavyo vitakuthibitishieni kuwa ni ukweli ninaokwambieni. Yani fadaahum ila Allahi, baada ya kupewa jukumu la utume, Nuhu akaanza kazi yake ya kuwalingania watu wake kumtambua Allah. Waqala lahum, na akawaambia, inni lakum mundhirun, mimi ni muonyaji kwenu, muwaddihun lihaqiqati al-amri, na nikiongea nanyi ninakuwekeeni wazi uhakika wa jambo kwa hoja na dalili. Undhirukum wa ukhawifukum adhab Allah, ninakuonyeni na ninakuogopesheni na adhabu ya Allah. Mkiwa mtaendelea na tabia hii, Allah mwisho atachukua hatua mbaya. Fa amri wadihun wa da'wati dhahirun, kazi yangu ninayoifanya naifanya kwa uwazi, niko wazi. Ninachokilingania ninalingania kwa hoja na dalili ambazo pia ziko dhahir, zinaonekana. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'an, Nuhun alayhi salam, huyu Nuhu amani ya Allah iwe juu yake, awwalu nabiyin ursila, ni mtume wa mwanzo kupewa risala hapa duniani. Nabii Adam hakupewa risala kama wanavyopewa hawa watoto wake walokuja baadaye. Yeye mwenyewe kazaliwa toka hapo tayari ni kiongozi, si ndo baba, ana jukumu la kulea watoto wake. Kwa hiyo anaitwa Nabii Adam kwa sababu ni kiongozi aliyeteuliwa na Allah na anaendesha mambo yake kwa amri za Allah. Lakini wa kwanza baada ya Adam kuletewa risala alikuwa ni Nabii Nuh alayhi salam. Wa yuqalu lahu, na anaitwa Nabii Nuh Sheikhul Mursalin, ndo babu wa mitume wote aliyowatuma Allah. Liannahu, kaitwa hivyo kwa sababu huyu Nuh atwaluhum umran, yeye ni katika mitume walioishi umri mrefu zaidi katika ardhi hii, kaishi umri mrefu zaidi. Atwaluhum umran, yeye ndo aliyeishi umri mrefu zaidi kuliko wote. Faqad makatha fi qaumihi kama qussa au kama qassa alquranu alkarim, ameishi katika ardhi hii kama ilivyosimulia Qur'ani tukufu. Alfu sanatin illa 50 ama, Qur'ani inatuambia aliishi Nabii Nuhu miaka 1000 kasoro 50, miaka 950. Na wengine wanasema hii ni miaka yake ya kazi tu, miaka alofanya dawa. Kabla ya kupewa utume aliishi sijui miaka mingapi, na baada ya kugharikishwa dunia aliendelea kuishi na waliobaki.
kwenye safina. Wengine wanasema hii ndo miaka yake yote, miaka 950. Wallahu a'lamu. Lakini kafanya kazi ya dawa kama aya inavyosema, arsalna Nuhan, tulimpa utume Nuh. Famakatha fi qaumihi da'iyan, akaishi na watu wake katika mazingira ya kuwalingania, alfu sanatin ila 50 ama, miaka 1000 kasoro 50. Inamaanisha hiyo ni miaka ya kazi. Yaduuhum ila Allah, muda wote huo alikuwa anapiga kazi ya dawa, anawalingania watu wamwamini Allah, wamfahamu Allah muumbaji. Wama tuli hadhihi almudda, pamoja na urefu wa muda wake wa kazi, lam yu'minu ma'ahu illa qalilun, hawakuamini pamoja naye isipokuwa watu wachache mno, wachache mno. Waqad afrada alquranu qissata fi hadhihi sura alkarima allati tusamma suratu Nuh. Qurani imepekesha stori ya Nuhu peke yake kwenye kisa hichi na sura hii tukufu, Suratu Nuh, ambayo imeitwa kwa jina lake, min badai da'wati ila nihayatiha. Pamezungumzwa kwa ufupi stori ya muda wote aliyoishi Nuhu kwa aya chache za sura hii, kuanzia mwanzo wa muda wake wa kazi mpaka mwisho wa muda wake wa kazi. Haithu ahlaka Allahu qaumahu, kwa namna alivyomalizia Allah kwa kuwaangamiza watu wake bitufan, kwa tufan, walighariki wote, lakini waliendelea kuishi waliokuwemo kwenye safina pamoja na yeye mwenyewe. Muda gani? Pia hakuna kauli ya wazi. Wa huwa ahadu rusuli alkibar min ulil azmi, huyu Nabii Nuh ndiyo mmoja katika wale mitume wakuu watano ambao wanaitwa ulul azmi. Ulul azmi katika mitume wote 140,000 waliotuma Allah duniani, kuna watano wanaitwa ulul azmi minar rusul. Huyu ndo bosi wao Nabii Nuh alayhi salam, ndiye wa mwanzo katika wale mitume wanaoitwa ulul azmi. Wa hum khamsatuhum, ulul azmi minar rusuli wako watano. Nuhun wa kwanza ndo huyu Nuh, Ibrahim wa pili ni Nabii Ibrahim, Musa wa tatu ni Nabii Musa, Isa wa nne ni Nabii Isa, Muhammadun na watano ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndo wanaitwa ulul azmi minar rusul, ni mitume waliopiga kazi kubwa kwenye mazingira magumu. Watano hao. Bosi wao ndo huyo Nabii Nuh. Muda wake wa kazi ulikuwa mkubwa, mazingira yake ya kazi yalikuwa magumu zaidi kama tunavyoona. Salawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain, sala na salamu za Allah ziwaendee wote mitume wake. Waqad shaa al-kufru fi zamanihi wa dhaa, katika zama za Nabii Nuh ukafiri ulishamiri na ukaenea. Watu waliuenzi na wakauthamini ukafiri zaidi kuliko walivyokuwa wanasikiliza habari ya kumwadhimisha Mola mmoja muumba ambaye kwake tunarudi. Walikuwa wanathamini sana mila na dasturi zao kuliko habari mpya kama hizi wanazosomewa. Acheni kufru, acheni ushirikina, mpokesheni Allah, ogopeni moto. Hawakusikia chochote, walienzi mambo yao. Washtuhira qaumuhu biibadati al-awthan, na watu wa Nabii Nuh walikuwa ni mashuhuri kwa ibada ya kuabudu masanamu. Tangu enzi hizo masanamu yanaadhimishwa. Wa aktharu min albaghi wadhulmi wal-isyan, pia watu zama hizo walikithirisha zaidi dhuluma, magomvi na maasi, walikuwa ni wengi.
wa kufanya magomvi, dhulma na uasi. Fabaatha Allahu lahum Nuhan alayhi salam, Allah akawapelekea mtume huyu Nuhu alayhi salam. Wakana min khibrihim ma nabiyihim ma qasahu Allahu alaina fil Qur'ani. Katika wakana min khabarihim, habari ya watu hawa ilikuwa ma nabiyihim, walivyoendesha maisha yao na mtume wao, walivyompokea na walivyomtriti mtume wao. Ma qasahu Allahu alaina, ni kama hivi ambavyo Allah ametusimulia fil Qur'ani, kwenye Qur'ani tukufu. Mtume wao kawaendea kwa kheri, kawaambia aniabudullaha wattaquhu wa atiuni, jamani, nimetumwa kwenu, nimepewa ujumbe niwafikishie. Acheni ibada zenu mnazoabudu, mumuabudie Allah aliyetuumba. Acheni kujiamini, kujiona nyinyi mna maamuzi na nguvu, muogopeni Allah. Wattaquhu, muogopeni. Wa atiuni, na ili muogope Allah na mfanye vizuri, nisikilizeni mimi, ndiye nitakayekupeni maelekezo, instructions, vipi muabudu Mola wenu, nimepewa mimi, nisikilizeni. Faqala lahum, kawaambia Nuhu watu wake, ubudu llaha wahdahu, mnatakiwa mumuogope, mumwabudu Allah peke yake, msimshirikishe. Waturuku maharimahu, atakayosema hataki, anayoyaharamisha mnatakiwa muyawache bila mjadala. Wajtanibu maathimahu, atakalosema hili sitaki ni kosa, mnatakiwa muachane nalo. Wa atiuni fima amartukum bihi, na kwenye yote nitakayowaamrisheni mnatakiwa munisikilize, kwa sababu ninayokuamrisheni sio yangu, nimetumwa. Wa atiuni, mnitii mimi, fima amartukum bihi, kwenye yale ninayokupeni amri, ninayokuagizeni, min taati llahi, ambayo ni maagizo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarka ibadati al-awthani wal asnam, na nimeagizwa niwakataze kuabudia masanamu na vitu vya kuchonga chonga. Wathan tunalitafsiri kwa Kiswahili sanamu, na sanam tunalitafsiri hivyo hivyo sanamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kazi ya mkono wa wanadamu. Kutokana na muda kuwa mrefu kwa leo tuweke hapo aya mbili hizo, tatu hizo. Tutakuja kuendelea na aya zifuatazo kwenye darsa ijayo. Inna arsalna nuhan ila qaumi, tulimtuma sisi Nuhu kwa watu wake kwa maagizo haya, an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, Nuhu waonye watu wako kabla haijawajia adhabu inayouma. Qala, akaanza kazi yake kwa kusema, ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, enyi watu, mimi kwenu ni muonyaji wa wazi, bimaana nina hoja na dalili kwenye ninachokisema. An i'budu llaha wattaquhu wa atiuni, mnachotakiwa kufanya muabudu Allah na mumuogope na munitii. Aya tatu hizo zinatosha. Wallahu aalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.